Mapinduzi. Kwa majina naitwa Esther James, ni mwenyekiti wa UWT kata ya Nyakonga. Kabla sijaongea, naomba katibu wangu afike hapa mbele asalimie wana Magoto. Karibu katibu wangu.
Kina mama moto moto. Kwa majina naitwa Esther Samuel, ni katibu wa UWT kata ya Nyakonga. Nawapenda sana kina mama. Kina mama mpo? Mwenyekiti karibu.
Asante katibu wangu kwa kuwasalimia wakina mama tawi la Magoto. Ndugu akina mama, ninawashukuru sana kwa kufika kwenu kwenye mkutano huu, na pia niwape pole kwa kupatwa na misiba yote miwili. Poleni sana wana Magoto. Mimi niliyoko mbele yenu nina fesi kwa wamama. Wamama wajane, wajane mpo? Wajane mnaniangusha jamani, mnaniangusha. Kwa nini hamhudhurii kwenye vikao? Na diwani wetu amejiandaa kutushika mkono, kututoa kwenye hali ya chini, anatuinua kwenye hali ya juu. Mnakwama wapi ya ndugu akina mama? Naomba tushiriki.
Halmashauri na mapato yaliyozidi yametusaidia sana kumaliza miradi viporo na miradi ya serikali kuu ambayo mingi ilikuwa na upungufu wa hela. Kwa hivyo kazi inayofanyika halmashauri ni kubwa sana. Ndugu zangu, tunategemea kufanya mkutano wa kata. Mkutano wa kata ambao tutakuwa ni vitongoji 12, vijiji vitatu. Tutaufanyia, tumekubaliana na wenye viti wa vijiji na kamati ya siasa ya kata, tutafanyia eneo hili ambalo tupo hapa Magoto, mkutano wa kata. Na mkutano wa kata huo ndio mimi nitakuja kusoma sasa maneno, mambo yote ya miradi ambayo yamefanyika kwenye vijiji vyetu vitatu vyote kwa jumla. Na siku hiyo mkutano wa kata ninahitaji kuwakabidhi wana Magoto darasa na ofisi ya mwalimu ambayo nimejenga. Na siku hiyo tutakabidhi silipu kwa wakina mama wajane ambao tuliwekea shilingi 300,000 na sasa hivi tunawaongezea kwenye akaunti kila kijiji wakina mama wajane shilingi 700,000 kufika milioni 1 waweze kuanza kazi. Na pia siku hiyo ya kata tutakabidhi, kuna makundi mawili tutakaokabidhi pikipiki mpya, makundi ya vijana. Kuna kikundi viwili tutawakabidhi pikipiki mpya ambazo nitakuwa nimenunua mimi diwani. Na siku hiyo hiyo, siku ya kata, mkutano wa kata, tutakabidhi viti vyote ambavyo niliahidi kwenye vitongoji, hata Nyanswega mkiwemo pamoja, tujakaa na nyie. Siku hiyo nitawakabidhi viti wote, vitongoji vyote mtalingana viti bila kuzidiana. Na bado tukitoka hapo tutaendelea bado kushirikiana kwa mambo mbalimbali. Sisi tunachohitaji ni maendeleo ndani ya kata ya Nyakonga na vijiji vyake vitatu, vitongoji 12. Wananchi nadhani mtakuwa mmenipata hapo. Kwa hivyo mkutano wa kata usisubiri kwamba uje kusimuliwa kwako, inatakiwa wote siku hiyo tuhamie kwenye mkutano wa kata kwa ajili ya kushuhudia mambo ambayo itakuwa ni historia. Mimi juzi kipindi nilianza mikutano.